Hii naongea na wewe dada ambaye unapitia changamoto ya kupata chunusi zisizoisha, chunusi zisizopona. Mara nyingi sana huwa unapopitia changamoto hizi, unaenda kutafuta dawa za kutibia ngozi. Mara unaenda hospitali, ikishindikana unatumia dawa tofauti na dawa za hospitali, lakini ile changamoto bado inajirudia. Mara unatumia krimu, unatumia sabuni. Ni kweli chunusi zinaondoka, lakini ni kwa muda. Baada ya muda kadhaa chunusi zinajirudia. Unajua ni kwa sababu gani? Hali hii ina maana kwamba unapitia changamoto ya hormonal imbalance. Homoni zako zimevurugika. Na ndio maana mara nyingi unapokuwa unapata chunusi zisizoisha, ukiangalia vizuri unapata changamoto wakati wa hedhi, yani unapata hedhi nzito, unapata hedhi ile ya kurukaruka, au unapata hedhi kwa muda mrefu sana, kuanzia miezi 3 na kuendelea. Kwa hiyo usihangaike sana kutibia chunusi, tibia hormonal imbalance. The moment utakapotibia hormonal imbalance, hautasikia tena kuota vipele usoni, hautasikia tena kupata hedhi kwa muda mrefu sana, hautasikia maumivu makali wakati wa hedhi. Tibia hormonal imbalance, utakuja kunishukuru baadaye.